Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua umekuwa mpinzani halisi wa serikali ya bosi wake wa zamani William Ruto. Leo akiwa katika kaunti ya Nakuru amesema kwamba serikali ya Rais Ruto haiaminiki kamwe na imeweka miradi ya kuwafilisi wananchi. Amesisitiza kwamba alitemwa serikalini kwa kuiambia ukweli. Mwanahabari wetu Kevin Mutai ana maelezo zaidi kuhusu mirengo ya wanasiasa jinsi inavyopinga serikali.
Aliyekuwa naibu rais wa kwanza ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, Rigathi Gachagua, anasema serikali imeendelea kupuuza matakwa ya Wakenya. Gachagua aliyekuwa Naivasha kwa ibada kanisani pia aliwaelezea wakazi kuhusu juhudi zake za kusitisha utekelezaji wa baadhi ya sera za serikali ikiwemo bima mpya ya afya ya SHIF, mfumo wa malipo ya vyuo vikuu na hata nyumba za kisasa, akisema ziliambulia patupu na kusababisha kutimuliwa kutoka serikalini.
Hii watu wanakatwa pesa kila mtu ya kujenga manyumba, na hiyo nyumba si yako. Sasa hiyo maneno ndio ilifanya mimi nakuwa na matatizo pale na rais, kwa sababu mimi namwambia ukweli na hataki kusikia. Akaona mimi ni mtu ya ukweli, anifukuze kwa serikali, aendelee na mambo ya uongo.
Gachagua anasema Wakenya wana hasira dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, hasa kutokana na kile anachosema ni siasa ya utapeli. Amemshutumu Rais Ruto kwa kutumia nguvu za serikali kuwanyamazisha wapinzani, hasa kwa kuwapa nafasi za kazi serikalini ili kutafuta uungwaji mkono katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2027.
Amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu. Ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja. So wewe kuja na usikae, si ndio?
We are hurt. Personally, I am. Because the teachers who voted for William Ruto in Naivasha are not going to get jobs, and jobs are going to be gotten by people who did not vote for him.
Gachagua anadai serikali inawashawishi wabunge na pesa.
Hii wakati umekuwa mgumu as a country where leaders are not listening to Kenyans, where senators and MPs have been bribed, they don't talk. It's only the church that can talk for us.
Hayo yakijiri, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa na kibarua kigumu huko Kiambu baada ya baadhi ya waumini kuondoka kanisani wanasiasa walipoanza kuzungumza. Walilazimika kuondoka na kuelekea hadi Limuru walikotoa hotuba zao wakitishia kuanza maandamano dhidi ya serikali.
Sisi haturudi nyuma. Sisi tutahakikisha mwaka wa 2027 ama awali, hata Ruto mwenyewe anajua atakutana na Kalonzo kwa debe. Wangapi wako tayari kukutana na Ruto kwa debe?
Wamewataka Wakenya kuendelea kutoa hisia zao kuhusu maswala yanayoendelea kuwafinya. Kevin Mutai, NTV.